Walimwengu, walimwengu, walimwengu hao. Walimwengu, walimwengu, walimwengu hao. Wanaweza wakakupa mazuri leo, kesho wakakupa mabaya. Wanaweza wakakupa mazuri leo, kesho wakakupa mabaya. Walimwengu, walimwengu, walimwengu hao. Walimwengu, walimwengu, walimwengu hao.
Ah, Lucy.
Adija rafiki yangu.
Ah, siku nyingi sikuoni, umepotea.
Nimekuona natoka shule.
Nimetoka tuition.
Lakini Adija rafiki yangu, nakuomba usome sana mdogo wangu. Hebu naomba kwanza nisaidie kushusha ndoo. Adija rafiki yangu, Soma sana, usinifate mimi.
Be.
Soma sana mdogo wangu, usiwe kama mimi nilokuwa na kutukana na kutolea maneno machafu. Kumbe wewe una akili kunizidi mimi.
Lucy, usiseme hivyo. Sasa imeshatokea, utafanya nini? Mi Lucy, nilikwambia, nilikushauri sana rafiki yangu, lakini mimi uliniona mjinga, ukutaka kabisa kunielewa. Ona sasa aliyokukuta.
Lakini Adija, achana na mambo ya ulimwengu. Soma mdogo wangu, soma rafiki yangu, usiwe kama mimi. Najutia Adija, nilikuwa na kutukana na kutolea maneno machafu. Nakuomba usome sana rafiki yangu.
Sawa Lucy, mimi nimekuelewa. Mimi nitajitahidi, nitasoma kwa bidii zote. Lakini Lucy, huu wakati sio wa kujutia kwa sababu tayari ameshatokea. Unafikiri utafanya nini sasa? Mimi Lucy nimekuelewa, nitajitahidi, nitasoma, hata usijali rafiki yangu.
Tamaa yangu yote nimeambulia haya. Hata baba wa mtoto simjui na mimba nailea mwenyewe.
Pole sana rafiki yangu, lakini sasa utafanyaje? Imeshatokea.
Sawa, nashukuru kwa kunielewa rafiki yangu.
Nimekuelewa Lucy. Pole sana Lucy rafiki yangu, lakini yote yameshatokea, hauna budi tu kuvumilia.
Sawa rafiki yangu, lakini nakusihi usome.
Sawa, mimi nimekuelewa.
Achana na mambo ya ulimwengu. Naomba sasa nisaidie ndoo.
Pole rafiki yangu.
Asante.
Ah, Lucy, ngoja mimi niende nyumbani maana natoka tuition, ngoja niwahi nyumbani.
Aya, bye.
Aya. Baadaye.
Walimwengu, walimwengu, walimwengu hao.
Tangazo, tangazo! Wanakijiji wa Zobogo, kuna upotevu wa mtoto wa kike anaitwa Suzana, anatoka katika familia ya mzee Juma. Kama utakuwa umemuona, basi fikisha taarifa kwa uongozi wa kijiji. Tangazo, tangazo! Kuna upotevu wa mtoto wa kike anaitwa Suzana kutoka katika familia ya mzee Juma. Kama kuna mtu amemuona, basi afikishe taarifa kwa uongozi wa kijiji.
Rafiki yangu.
Naam.
Kama nilivyokuelezea.
Ndio.
Yaani mpaka sasa hivi Hofu yangu kubwa ni huyo mke wangu mimi.
Ndio.
Yaani nakuwa na wasiwasi, nahisi labda anaweza akashindwa kutunza hii siri.
Sasa basi rafiki yangu, naelewa kuwa wewe ni rafiki yangu kabisa wa dhati.
Ndio.
Na hii ni siri kubwa sana. Iko hivi, nenda kumpe safari mke wako aende nyumbani. Akiondoka ukafukue pale kaburini, ufukue yani ule mwili, ukishafukia katupe polini. Baada labda likavumbuluka sana, waambie kwamba yani hapa nilikuwa nafanya zindiko langu la kifamilia.
Yaani mwili nikauchukue nikautupe?
Ndio.
Sasa mimi nitaanzaje kufanya hivyo? Yaani rafiki yangu, hapa nina hofu kubwa mno. Sina amani kabisa rafiki yangu.
Jikaze wewe, jikaze rafiki yangu. Naamini kabisa wewe ni mtoto wa kiume, ushinde kitu chochote kile.
Sasa sikia.
Ndio.
We ni hilo swali niachie mimi.
Haya sawa. Sawa sawa.
Panga yako hiyo.
Haya, haina shida.
Haya poa.
Haya baadaye.
Wewe mtumwa.
Umetumwa na nani?
Wewe acha upumbavu.
Wewe. Wewe.
Acha ujinga.
Nimetumwa na nani?
Nakwambia acha upumbavu.
Wewe. Mpumbavu mimi.
Hivi una akili wewe?
Eh?
Mimi naongea unanijibu.
Unanipiga mimi?
Mimi unanipiga kidole mimi wewe.
Unanipiga mimi?
Nakwambia nitakupasua wewe.
Niue! Niue!
Takuua kweli wewe.
Niue! Niue kama ulivyomuua mtoto wa jirani. Niue!
Takuua, takugonga wewe.
Muuaji mkubwa, umezoea kuwa.
Kitunguu maji wewe.
Umezoea kuwa.
Sura wewe.
Niue! Niue! Niue kama ulivyomuua yule mtoto.
Takutandika. Au unataka nini?
Niue! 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 Niue kama ulivyomuua yule mtoto. Niue sasa, niue! Niue!
Nitamgonga huyu mimi.
Niue!
Nasema nitamgonga huyu.
Niue sasa, niue! Umezoea kuwa wewe. Niue! Niue sasa. Niue!
Kulikoni jamani?
Hebu mtoeni hapa wewe. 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 Wewe.
Niue!
Wewe.
Muuaji mkubwa wewe.
Wewe una uhakika gani mimi nimeua?
Wewe muuaji.
Una uhakika gani?
Mimi sijui kwani.
Nimemuua nani?
Sijui. Sio yule mtoto. Mtoto wa jirani aliyepotea.
Sasa ndo wewe.
Sijui Basi ndio
Unajua nini wewe? Hapo mwanamke atakugonga, nimuua nani?
Wewe hujamuua yule mtoto. Ukaenda kumzika peke yako. Wewe.
Mimi nenyewe wanafiki toka na nywele yako umesokota kama bangi nini wewe?
Kumbe ni wewe. Mtoto wa jirani.
Wewe ndio muuaji. Kumbe ndio uliyeua mtoto wa
Alafu na wewe usiongee kitu pilau wewe, ngoja nikuunge vizuri wewe. Nyinyi mko hapa
Walimwengu, walimwengu, walimwengu hao. Walimwengu, walimwengu, walimwengu hao. Walimwengu, walimwengu, walimwengu hao. Wanaweza wakakupa mazuri leo, kesho wakakupa mabaya. Wanaweza wakakupa mazuri leo, kesho wakakupa mabaya. Walimwengu, walimwengu, walimwengu hao. Walimwengu, walimwengu, walimwengu hao. Wanaweza wakakupa mazuri leo, kesho wakakupa mabaya. Wanaweza wakakupa mazuri leo, kesho wakakupa mabaya. Walimwengu, walimwengu, walimwengu hao. Walimwengu, walimwengu, walimwengu hao.
Wanaweza wakakupa mazuri leo, kesho wakakupa mabaya. Wanaweza waka